Bwana asifiwe sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunapoendelea na somo letu zuri la vita katika ulimwengu wa roho, na tumekuwa kipindi cha kwanza cha somo hili ya vita katika ulimwengu wa roho, na tumeona mambo kadha wa kadha, na sasa tunapoendelea niko kwenye kipengele cha hii roho inayozuia au inayofanya vita pale unapokaribia mwisho, pale unapokaribia kupata. Nimezungumza katika kipindi changu cha kwanza jinsi ambavyo adui shetani anavyofanya vita wakati unapokaribia kupata. Nimezungumza jambo la kwanza, jambo la pili, na sasa niende na jambo la tatu kwa habari ya hii roho inayozuia au inayofanya vita pale unapokaribia mwisho. Nataka ufahamu kitu hiki pia kwamba shetani hutumia nguvu zake zote kufanya vita mwishoni. Shetani hutumia nguvu zake zote kufanya vita mwishoni. Ndio maana unaweza ukaona wakati baraka zako zinapokaribia, wakati unapokaribia kupata, unaweza ukaona vita vimeinuka vikali sana. Ujue ni hii roho inayofanya vita na wewe, inazuia, inakataa, hakuna kufanikiwa kwenye hili eneo, hakuna kupata kwenye hili eneo. Sasa nitakwambia katika kipindi changu cha tatu namna gani ufanye. Na tunapozungumza kwa habari hii, tunafahamu habari za Yesu Kristo. Kile kitendo cha Yesu Kristo kuzaliwa. Angalia jinsi ambavyo roho hii ilivyofanya kazi ya kumtafuta mtoto, kwa sababu ilikuwa imeona kesho yake, mtoto Yesu. Angalia alivyokuwa anatafutwa, nguvu nyingi Herode alizitumia kuhakikisha kwamba Yesu, mtoto Yesu anakufa. Ilifika mahali mpaka akatoa amri kwamba sasa anatoa agizo, mtoto kuanzia wa siku moja, mtoto wa kiume kuanzia wa siku moja mpaka miaka miwili afariki, auawe. Kisa tu alikuwa anatafutwa mtoto Yesu Kristo. Shetani hutumia nguvu zake zote kufanya vita mwishoni, nguvu zake zote. Sasa naomba unifuatilie vizuri, kwa sababu nitakupa sasa mbinu namna gani uweze kufanya ili uweze kupambana katika haya maroho. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu kwa habari ya hii roho inayofanya vita pale unapokaribia mwisho, kadri unavyokaribia mwisho ndivyo vita yako inavyoongezeka. Yaani kadri jambo lako la baraka linavyokaribia ndivyo na adui shetani anaongeza kasi, anaongeza ugumu, vita yako inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu shetani anajua kwamba sasa huyu mtu amekaribia kupata. Kuna watu wengi wamefika mahali ambapo kwa sababu ya hili jambo halielewi, anashangaa tu ghafla vita vimeinuka vikali kwenye maisha yake. Anashangaa vita vimeinuka vikali kwenye eneo la uchumi. Anajiuliza kuna nini? Kumbe ni hii roho inayofanya vita ili kwamba huyu mtu asifanikiwe. Inafanya vita mwishoni. Napokuzungumza haya, ninakuandaa ili pia niende nikaombe pamoja na wewe. Roho, jambo lingine ambalo natakiwa kulifahamu, roho nyingi za ukoo zinawapinga sana watu mwishoni. Roho nyingi za ukoo. Kwa nini nasema roho nyingi za ukoo? Kuna watu ambao wamejiungamanisha na madhabahu za miungu kwa kupenda au kwa kutokupenda. Wakati mwingine wazazi wako walijiungamanisha kwenye madhabahu za miungu. Sasa zile madhabahu huwa zina tabia ya kuendesha maisha ya watu, ya kuendesha maisha ya wanaukoo, ya kuendesha maisha ya wanafamilia. Unaweza kukuta ile madhabahu imekuzuia, inasema hapana kujenga. Ile madhabahu imekuzuia hapana kuoa au kuolewa. Ile madhabahu imekuzuia hapana kusoma. Sasa zile madhabahu mara nyingi sana huwa zinapingana na watu kwa habari ya baraka zao. Ukinielewa hili itakusaidia sana. Mungu ameisaidia maeneo kadha wa kadha na kwenda naona jinsi ambavyo madhabahu hizi zinavyofanya kazi. Nakumbuka mahali fulani mama mmoja alipita mbele kuokoka, wao kwenye familia ya mume wake ni miaka 45 tu ya kuishi, Na yule mama anasema mume wake alifariki alipofikisha miaka 45, na ukoo wa mume wake hakuna aliyepitiliza miaka 45. Maana yake zile madhabahu za miungu zinaendesha ile familia, zinaendesha ule ukoo. Sasa usipojua namna ya kuzishughulikia, namna ya kushughulikia haya madhabahu ya ukoo, utashangaa zinavutana na wewe, zinapingana na wewe. Hakuna kwenda hatua hii, hakuna kuinuka kwenye hatua hii, hakuna kusonga mbele kwenye hatua hii. Unashangaa, unatamani kujenga, ile unaanza tu ujenzi wa nyumba yako, ghafla umefukuzwa kazi. Kumbe ni zile madhabahu zinakukataza kwamba hauruhusiwi kujenga. Unashangaa wakati mwingine binti umechumbiwa, unakwenda vizuri, unakwenda vizuri, kumbe zile madhabahu zima hii familia huwa hawaolewi, hii familia huwa ni watu ambao wanatakiwa tu kuzalia nyumbani. Hizi madhabahu usipojua namna ya kuzishughulikia kwenye ulimwengu wa roho, huwa zinazuia sana baraka zako. Sasa ninapoendelea, angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 kunaandikwa hapo, tunataka kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Yaani maana yake Mungu amefungua mlango mkubwa wa baraka kwako, lakini wapo wengi wanaopingana na wewe. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wako wanaopingana na baraka zako. Wako wengi wanaopingana na ule mlango wako wa baraka. Wako wengi wanaopingana na ule mlango wa neema ambao Mungu ameuachilia kwako. Kwa hiyo ninapoendelea kuzungumza na wewe, natamani sana Mungu akusaidie, na Mungu sana namwamini kadri tunavyoendelea na masomo haya atatusaidia. Mungu akubariki sana. Karibu kipindi kingine ninapoendelea kufundisha somo hili. Mungu akubariki.